أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، ففي تقواه الصلاح الدنيا والآخرة. أما بعد، Ama ndugu zangu watukufu, tuko ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja. Masiku 10 haya yanatupeleka katika Eid al-Adha, Idi ambayo kupatikana kwake kuna kisa maarufu ambacho cha Nabii Ibrahim na mwanaye Ismail. Kutokana na masiku hayo 10 ya Dhulhijja, nikaona leo nipendelee kuzungumzia mada inayohusu tofauti ya Muislamu na mu'min. Kuna utofauti wa Muislamu na mu'min. Ima mimi ninayezungumza ninaweza kuwa ni Muislamu si mu'min. Ima wewe unayesikiliza unaweza kuwa ni Muislamu si mu'min. Vitu hivi viwili vina daraja tofauti. Kila mmoja akae makini kusikiliza na kutambua kuwa yeye yupo katika daraja lipi, kwa sababu haya madaraja mawili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyawekea utaratibu na sheria. Wale wote wananasibika na kuingia katika pepo ni waumini, si Waislamu. Kwa kuthibitisha jambo hili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika Surat Al-Hujurat aya ya 14. Mwenyezi Mungu anasema, qalatil a'rabu amanna qul lam tu'min walakin qulu aslamna walamma yadkhulu al-imana fi qulubikum wa an tuti'u Allah wa rasulahu la yaltikum min a'malikum shay'a inna Allaha ghafurur rahim. Zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuja Waarabu mabedui wa vijijini, walikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipofika kwa Mtume, faqalat al-arabu, wale mabedui wa Kiarabu wakasema kumwambia Mtume, amanna, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika sisi tumeamini na sisi ni waumini. Baada ya wale Waarabu kuzungumza maneno hayo, pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha majibu. Qul, akaambiwa Mtume, sema ewe Mtume, lan nu'minu, kwamba hakika nyinyi hamjaamini na nyinyi si waumini. Walakin kullu aslamna, lakini semeni sisi ni Waislamu. Msiseme mmeamini, nyie ni waumini. Majibu yanakuja, semeni nyinyi ni Waislamu. Kwa namna gani? Walamma yadkhulu al-imana fi qulubikum, ili muwe waumini wa kweli, waumini wa kisawasawa, mpaka muingize imani katika nyoyo zenu. Ili muwe waumini wa kweli wa kisawasawa, mpaka muingize imani katika nyoyo zenu. Wa an tuti'u Allah wa rasulahu, na mtekeleze sheria za Mwenyezi Mungu na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkifanya jambo hilo, la yaltikum min a'malikum shay'a, Mwenyezi Mungu hatokupunguzieni chochote katika matendo yenu.
Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mpole mwenye huruma. Kwa aya hii yatosha kila mmoja akajitambua kwamba je, yeye ni Muislamu ama ni mu'min? Kwa sababu wale Waarabu walipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia Mtume, sisi tumeamini, tuna imani, sisi ni waumini. Mtume akawaambia kwa majibu ya Mwenyezi Mungu, nyie sio waumini, nyie semeni nyie ni Waislamu. Ili muwe waumini lazima muingize imani katika nyoyo zenu kwa kutekeleza sheria za Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mantiki hii, mimi na wewe ni Waislamu ama ni waumini? Kama ili tuwe waumini lazima tuingize imani katika nyoyo zetu, tufate sheria za Mwenyezi Mungu. Tunatolea mfano leo katika ibada ya swala tu, wangapi tunaoswali Ijumaa mpaka Ijumaa? Wangapi tunaswali mwaka baada ya mwaka? Huyo ndiyo Muislamu anayeswali namna hiyo. Mu'min ni yule ambaye anayeswali vipindi kwa wakati wake maalum na kufuata sheria za Mwenyezi Mungu. Huyo ndio ananasibika kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Ila wewe Muislamu utabaki na jina lako na sifa yako ya Uislamu. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si maneno yangu. Mwenyezi Mungu amezungumza yeye mwenyewe katika Qur'an. Kwa hiyo kila mmoja akae ajitafakari na kujitambua kwamba ule Uislamu wake sio sehemu ya yeye kumuingiza katika pepo, bali ule muumini wake ule ndio utakuwa sehemu ya yeye kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni daraja mbili ambazo ni tofauti. Tunawaona leo Waislamu wanafanya utaratibu wa sheria za Mwenyezi Mungu watakavyo wao. Wakitaka waswali, wasipotaka hawaswali. Wakitaka wafate sheria za Mwenyezi Mungu, wasipotaka hawafuati. Hao ni Waislamu. Ila mu'min ni yule ambaye ameweka imani na kufata sheria za Mwenyezi Mungu na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu katika Suratul Haqqa anazungumza ya kuwa, Suratul Ahqaf anazungumza ya kuwa innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika wale ambao waliosema Mola wetu ni mmoja wakatoa shahada kisha wakawa tayari kuyabeba na kuyafanyia kazi mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala khawfu alaihim wala hum yahzanun, watu wa namna hii hawatokuwa na hofu ya kuiacha dunia na wala hawatokuwa na huzuni wa kuondoka duniani, kwa sababu hawa ni waumini. Huyu ni mu'min, sio Muislamu. Akiwa Muislamu atakuwa na hofu ya kuiacha dunia, kwa sababu yeye ni Muislamu, hajakuwa na utaratibu wa kuchukua sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiangalia tuko katika makumi ya Dhulhijja, kuna utaratibu na sheria. Wangapi wamezisimamia sheria hizo katika makumi haya? Alafu wewe unasema mimi ni Muislamu pia ni mu'min. Wewe utabaki kuwa Muislamu, si mu'min. Mu'min ni mtu ambaye anayetii sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anafata utaratibu wa Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika Suratul Ra'd aya 20 mpaka 21. Anasema Mwenyezi Mungu, alladhina yufuna biahadi Allah, hawaumini hao ndio wale ambao wanaotekeleza ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yanquduna almithaqa, na wala hawapunguzi, hawaachi kutekeleza ahadi ya Mwenyezi Mungu ya sheria alizowapa. Hawa ndio waumini ambao wanasimamia sheria za Mwenyezi Mungu na utaratibu wa Mwenyezi Mungu, hawapunguzi chochote katika hizo sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala, hao ndio wale ambao wanaoendelea kuyaunga mkono na kuyafanyia kazi yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaamrisha, aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaweze kufanyiwa kazi. Wayakhshauna rabbahum, na pia wanahofia adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayakhafuna su'a alhisab, na pia wanahofia kuhesabiwa kuliko kubaya. Hawa ndio waumini. Kila mmoja akae ajitazame, ajiangalie kwamba je, yeye ni Muislamu wa jina? Anaitwa Abubakar, Uthman, Ali. Yeye ni Muislamu, atabaki kuwa Muislamu tu, haingii katika daraja la umin ili kufata sheria za Allah. Ukibaki kuwa Muislamu, jua tayari wewe moja kwa moja umechagua kwenda katika moto wa Jahannam, kwa sababu haujafuata zile sheria za Mwenyezi Mungu. Haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Lakini leo Waislamu ndo tumekuwa wengi, asilimia kubwa ukitazama wengi sisi ni Waislamu, sio waumini, kwa sababu hatuyafanyi ambayo Mwenyezi Mungu ameyaelekeza, bali sisi tunafanya yale ambayo kwa kujiona sisi ni Waislamu. Unakuwa Muislamu hauswali, Muislamu hautoi zaka, Muislamu haufungi, Muislamu haufuati sheria za Mwenyezi Mungu. Unakuwa Muislamu wa sampuli ya namna gani? Alafu unatarajia upate pepo ya Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe ni Muislamu. Rahasha, jambo hilo tunajidanganya. Hayo ni kwa maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie tuwe Waislamu na mu'min. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi tuliyoyafanya. Barakallahu li wa lakum biqur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Qawla 'ala wa sallil mu'minina wal mu'minat